Just as I am, without one plea, but that thy blood was shed for me, and that
Naam, habari wapendwa, karibuni tena katika mwendelezo wa masomo yetu. Leo tukiwa tunaendelea na kujibu swali letu. Swali letu linalouliza, je, kanisa la Waadventista wa Sabato bado ni kanisa la Mungu?
just as I am, without one plea, but that thy blood was shed
Kanisa la Waadventista wa Sabato bado ni Laodikia ambaye bado hajatapikwa? Karibu tunapoendelea katika majifunzo yetu. Jana tuliangalia kipengele cha kanisa mwaka 1850. Leo tutaangalia kipengele cha kanisa mwaka 1855.
and that thou beest recalled
Napenda kukumbushia jambo moja. Masomo yetu yatakuwa si ya kila siku, lakini yatakuwa hayapishani kwa muda mrefu.
of God I
Hivyo nakushauri unaweza kusubscribe ili uweze kuendelea kupata mfululizo wa matukio kadiri muda ulivyozidi kwenda, kauli za Mama White zilivyokuwa zikibadilika kutoka kuwa za kusihi kwenda za huzuni, huzuni na huzuni zaidi, mpaka pale anapofariki anatoa utabiri kama Musa alivyotabiri kwamba Israeli ingeasi.
just as I am, though tossed about
Na kushauri ungeweza kufanya hivyo ili tunapofikia mwisho tupate kujua kwamba kanisa la SDA bado ni Laodikia ambaye ametapikwa au bado hajatapikwa, kulingana na vile ambavyo ni lengo letu kujifunza.
with many a conflict, many a doubt, fightings and fears within,
Basi kabla ya kuendelea, nakukaribisha karibu tupate kunyenyekea kwa Mungu kwa kupiga magoti na kumwomba atuongoze katika majifunzo ya siku ya leo.
of God I
Basi na tuombe. Mungu muumba mbingu na nchi, wewe uketie mahali pa juu palipoinuka, nakusihi na tunakusihi mimi pamoja na mtazamaji anayekufuatilia kwamba tupatie moyo wa unyenyekevu wa kujifunza, tupate kujua kweli zote ambazo umekusudia tujifunze, tupate kujitenga kutoka kwa wadhambi na dhambi.
just as I am,
Tunakushukuru Mungu kwa sababu utakuwa pamoja nasi na utatusaidia kuelewana na yale yaliyokusudi yako tuyaelewe. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini na kushukuru. Amina.
of the mind, yea, all I need
Basi rafiki, karibu katika majifunzo ya siku ya leo. Leo tutakuwa na kipengele kitakachochunguza mwaka 1855. Katika kipengele kilichopita tulipata kuona kwamba ahadi ya Ellen G. White ambayo ilitolewa kwa kanisa mwaka 1850 ilitoka katika kitabu kile ambacho kinajulikana kama Manuscript Release Volume 6 ukurasa wa 225, na pia inatoka katika kitabu cha Manuscript ya 7 ya Agasti 24, 1850. Pia tukaona kwamba inatoka katika Last Day Events from the Letters and Manuscripts of Ellen G. White ambayo ni ukurasa wa 36 hadi 37.
just as
Pointi ya msingi tuliyoona katika nukuu hii ilikuwa ni kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato lingepokea ulinzi, tena lingetunzwa na kuokolewa ikiwa, au pale imetumika neno kama, wangeweka tumaini kwake, yani kwa Mungu.
thou wilt
Ndicho kilikuwa kigezo au lilikuwa ni sharti la kwamba Mungu angewalinda na kuwatunza kama ikiwa wangeweka tumaini lao kwake.
of God
Sasa karibu tupate kuendelea mwaka 1855, tupate kuona je, kanisa la Waadventista wa Sabato lilipokea maonyo, lilipokea ujumbe kutoka kwa mjumbe wa Mungu kwamba lilipaswa kupokea na kuongea, lilipaswa kupokea na kuweka matumaini lao kwa Mungu. Karibu. Ya Mei 5, 1855, Testimony for the Church Volume 1 ukurasa ni 120 mpaka 21. Na hii Testimonies for the Church tutakuwa tukiangalia sana shuhuda kwa kanisa, shuhuda kwa kanisa tutakuwa tukizipitia, maana ndizo ambazo zinatupatia maonyo mengi juu ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Na sasa Testimonies for the Church Volume 5 tutakuwa tukipita sana humo.
Sasa volume 1 ukurasa wa 120 hadi 21, na kumbuka nimekwambia ni ya Mei 5, 1855.
Just as I am
Ellen White anasemaje juu ya kanisa? Je, kanisa lilitii ujumbe wa 1850? Karibu upate kupata jibu.
but that
Anasema, naliona kwamba kulikuwepo na ukosefu wa imani kwa watumishi wa Mungu na hali kadhalika kwa kanisa.
was
Walikuwa wamekatishwa tamaa kirahisi, wako tayari kuwa na mashaka kwa Mungu, kuwa tayari kuamini kwamba walikuwa na wakati mgumu na kwamba Mungu alikuwa amewaacha.
and that thou
Inaendelea kusema, naliona kwamba huu ulikuwa ukatili wakati walipomwomba Baba yao wa mbinguni kwa ajili ya vitu ambavyo walidhani kuwa wanavihitaji. Anasema, na hivyo havikutokea mara moja. Imani yao iliyumba, ujasiri wao kutoweka, na hisia za kunung'unika ziliwateka.
just I am the top above
Hili naliona halikumpendeza Mungu. Anaendelea anasema, tegemeo letu kwa Mungu linatakiwa kuwa imara, na wakati tunapohitaji zaidi, baraka itashuka juu yetu kama manyunyu ya mvua.
fighting
Sikiza hii kauli ilivyoenda. Kauli imeanza kuelezea hali halisi ya kanisa mwaka 1855, halafu chini anatoa ni wito, anatoa faraja kwa kanisa.
I
Kama vile ambavyo tuliona hapo awali, mwanzoni kabisa alielezea kuhusu kile ambacho shetani alikuwa amekipanga kukifanya juu ya watakatifu, na kisha huku chini akatoa namna ambavyo kanisa lingeweza kusovu tatizo hili au shida ambayo ingetokea kama shetani angewajaribu. Keep in your mind kwamba mwanzoni kabisa Ellen G. White mwaka 1850 anasema, naliona kuwa shetani angefanya kazi kwa nguvu zaidi sasa kuliko alivyowahi kufanya kabla. Yani angeredouble temptation to saints, kwamba kwa watakatifu angezidisha matatizo, angezidisha majaribu, angezidisha vikwazo kwa watu watakatifu wa Mungu. Sasa nini ambacho mimi nakilenga hapa kukisema? Chini katika mwaka 1855 katika nukuu tuliyoipitia ilikuwa ikizungumza namna ambavyo wangeweza kuokolewa, kwamba ni kwa kuweka tumaini lao kwa Mungu ndipo wangeweza kuokolewa na Mungu angeendelea kuwatazama kwa jicho lake kwa huruma. Lakini mwaka 1855 kauli inayotoka si ya kuonyesha kanisa kwamba limerudi na kumtazama Mwokozi kama Bwana wake, kama kiongozi wake, kama mlinzi wake. Hapana. Badala yake kauli inayorudi ni ya kudhihirisha kwamba kanisa halikumtazama Mwokozi na shetani alitake over. Alilivamia kanisa, na katika kulivamia kanisa japo hajaliteka 100%, lakini kwa namna moja ama nyingine alikuwa amewarudisha nyuma badala ya kanisa kusonga mbele. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kauli inasema, na aliona kwamba kulikuwepo na ukosefu wa imani kwa watumishi wa Mungu first, tena na hali kadhalika kwa kanisa. Si mtu mmoja mmoja, hapana, bali pia na kwa kanisa. Wote hawa walikuwa na ukosefu wa imani kwa watu, na ukosefu wa imani kwa Mungu. Zaidi anaendelea kusema kwamba walikuwa wanakatishwa tamaa kirahisi, yaani walikuwa hawajajiimarisha tena, wako tayari kuwa na mashaka kwa Mungu, tena kuwa tayari kuamini kwamba walikuwa na wakati mgumu na kwamba Mungu alikuwa amewaacha. Walikuwa wameshaanza kuamini kwamba Mungu alikuwa amewaacha, walikuwa wamebaki peke yao. Ndivyo ambavyo walikuwa wanayumbishwa. Lakini hii yote haiji kama matokeo ya kitu kingine kiwacho chochote, hapana. Ni matokeo ya kukosa kutii kauli ya mwaka 1850. Kauli ya 1850 ilikuwa inasemaje? Ilikuwa inawataka waweke matumaini yao kwake na kisha yeye Mungu angewatunza na kuwaokoa. Ndivyo ilivyokuwa inasema. Katika kauli hiyo inasema kwamba manuscript ya 7 Agosti 24, 1850 kwamba kama macho yetu yangefunguliwa tungeona maumbile ya malaika waovu yametuzingira sisi, wakijaribu kuvumbua baadhi ya njia mpya na imara ya kututaabisha na kutuharibu.
I
Kwani naliona kuwa jicho la Mungu, remember, jicho la Mungu linalotuangalia daima lilikuwa juu ya Israeli, na kwamba angewatunza na kuwaokoa kama sharti ikiwa Wangeweka tumaini lao kwake.
was
Kwa hiyo ni kwa kukosa kuweka tumaini lao kwa Mungu ndiyo Mungu hakuwaokoa, ndiyo wana walikuwa wanarudishwa nyuma. Tazama na ukumbuke nyakati za taifa la Israeli. Taifa la Israeli lilikuwa likiendea kwa Mungu, likiendana na Mungu, naendana na Mungu. Lakini ikifika stage, mfalme baada ya mfalme, taifa linaanza kuasi. Ilikuwa inafika stage taifa zima linachukuliwa mpaka utumwani. Lakini hapa tunaona kwamba Israeli, kanisa ya kisasa ya la Waadventista wa Sabato, Israeli ya sasa ya Waadventista wa Sabato inarudi nyuma katika kumwamini Mungu. Nini basi kilifanyika?
Fightings and fears
Nini basi kilifanyika? Ellen White anaonya katika kauli hii hii ya Testimonies for the Church Volume 5, Volume 1 ukurasa 120 hadi 21 ya Mei 5, 1855 kwamba tegemeo letu kwa Mungu litakuwa imara na tegemeo letu kwa Mungu linatakiwa kuwa imara, maana walikuwa wameyumba, lakini Mungu anaonya kwamba tegemeo la watu wa Mungu linapaswa liwe imara, liwe strong, na wakati tunapohitaji zaidi, baraka itashuka juu yetu kama manyunyu ya mvua. Hii ilikuwa ni faraja kwa watu wa Mungu kwamba japokuwa wamerudi nyuma distance fulani, lakini bado walikuwa na nafasi, walikuwa na chance ya kutubu na kurejea kwa Mungu. Na ungeporejea, anasema kwamba manyunyu baraka ingeshuka juu ya kanisa kama manyunyu ya mvua. Kumbuka hii nayo ahadi ya kwamba baraka ingeshuka juu ya kanisa kama manyunyu ya mvua haikutolewa bila sharti. Ilitolewa na sharti. Ilitolewa na sharti gani? Inasema tegemeo letu kwa Mungu linatakiwa kuwa imara. Tegemeo letu kwa Mungu ikiwa sio imara, basi manyunyu hakuna kushuka. Lakini kama litakuwa imara, basi manyunyu kama ya mvua yangefanya nini? Baraka kama manyunyu ya mvua ingeshuka juu ya kanisa. Hii ilikuwa ni mwaka 1855. Lakini pia katika mwaka huo huo, mwezi mmoja baada ya mwezi Mei, yani mwezi Juni, Ellen G. White alitoa kauli nyingine. Hii inatoka katika kitabu Testimonies for the Church Volume 1 ukurasa wa 122. Na kauli aliyoitoa ni hii: nalionyeshwa kwamba watu wa Mungu walikuwa wameelemewa chini kwa uzito, kwamba kumekuwepo na akina Akani katika kambi. Tena anaendelea anasema kazi ya Mungu imesonga mbele kidogo tu. Hasira ya Mungu imeletwa juu ya kanisa kuhusiana na watu wenye mioyo iliyopotoka wakiwa ndani yake. Yaani hasira ya Mungu eti imeanza kushuka juu ya kanisa kwa wale kina Akani walioko ndani ya kanisa tangu mwaka gani? Tangu mwaka 1855. Tena anaendelea anasema hivi. Anaendelea anasema kazi ya Mungu imesonga mbele kidogo tu. Hasira ya Mungu imeletwa juu ya kanisa kuhusiana na watu wenye mioyo iliyopotoka wakiwa ndani yake. Ubinafsi na kujiinua vimeonekana katika njia yao. Ukweli umesonga mbele kama watu, ukweli utasonga mbele kama watumishi wa Mungu na kanisa wakijiweka wakfu wenyewe kwake na kazi yake. Testimonies for the Church Volume 1 ukurasa 122 Juni 1820 1855. Ndugu mtazamaji unayetufuatilia, ambaye labda na wewe ulikuwa na swali kama hilo, kama kanisa la Waadventista wa Sabato bado ni kanisa la Mungu au la.
I am,
Tumekwisha kuanza kuona sasa kuyumba kwa kanisa la Waadventista wa Sabato, hata Ellen White nabii akiwa bado yuko hai. Kwa wale ambao bado wana mashaka kuhusu Ellen G. White kama ni nabii au sio nabii, embu upitia katika nukuu zake. Angalia katika nukuu ya Selected Messages Volume 3 ukurasa wa 75 anaposema, kujithibitisha mwenyewe nafsi yangu au utume wangu siwezi kuongea hata maneno 10. Kwa matunda yao mtawatambua. Amenoti pale Mathayo 7:20 na pia unaweza kunoti pale pia Isaya 8:20. Nini sasa inalengwa? Kwamba kwa matunda yake tungemtambua. Na haya anayoyasema tutakuja tutambue kwamba je, alikuwa ni nabii wa Mungu, alisema kweli juu ya kanisa la Waadventista wa Sabato au la? Amesema nini juu ya kanisa la Waadventista wa Sabato?
Amesema kwamba hasira ya Mungu ilikuwa tayari imeanza kushuka juu ya kanisa, kwa sababu wito ambao Mungu alikuwa akilitolea kanisa ulikuwa hautiliwi maanani. Kanisa lilikuwa linaondoa tegemeo kutoka kwa Mungu badala ya kuweka tegemeo kwa Mungu. Tena anaripoti anasema kwamba kulikuwa na akina Akani ndani ya kanisa la Mungu.
I
Akani tunakumbuka kosa lake. Kosa la Akani lilileteleza majonzi kwa taifa zima la Israeli. Hivyo na hawa wakina Akani walioko ndani ya kanisa, kwa sababu wako ndani ya kanisa na kanisa linawakumbatia, basi kanisa lingewajibika na lingepokea mapigo kama vile ambavyo Israeli nayo ilipokea mapigo kutokana na dhambi ya mtu mmoja Akani.
just Sight
Basi na kanisa vivyo hivyo nalo lingewajibika. Lakini nukuu ya Ellen G. White za mwaka 1855 hakuishia hapa. Muda baadaye kidogo alisema maneno yafuatayo. Ni Testimonies for the Church Volume 1 ukurasa 124 hadi 126. Tena inasema,
of God.
nimemwona malaika akiwa amesimama na mizani katika mikono yake, akipima mawazo na mambo yanayopendelewa na watu wa Mungu. Kumbuka hapa anapozungumza watu wa Mungu ni kanisa, watu walioko ndani ya kanisa la Mungu. Tena anaendelea kusema, katika mzani mmoja kulikuwa na mawazo na mambo yenye kufurahisha kuelekea mbinguni. Upande mwingine kulikuwa na mawazo na mambo yanayofurahisha kuelekea duniani. Moja mambo yanayofurahisha kuelekea mbinguni na mwingine mambo yanayofurahisha kuelekea duniani. Sikiliza tena, ni malaika alikuwa amebeba nini? Mzani. Anaendelea kusema, oh, kwa mshangao, oh, ni wakati wa hatari kiasi gani! Malaika wa Mungu walisimama na mizani wakipima mawazo ya wale wanaodai kuwa watoto wake, au tungeweka Waadventista wa Sabato. Tena anaendelea kusema, wale wanaodai kuwa wamekufa kwa ulimwengu na wako hai kwa Mungu. Tena anaendelea kusema, mzani uliokuwa umejazwa kwa mawazo ya kidunia, ubatili na majivuno, kwa haraka ulishuka chini. Tena anaendelea kusema, na oh, ni namna gani ulivyokuwa mwepesi. Malaika alisema, je, watu kama hao wanaweza kuingia mbinguni? Hapana, hapana, hapana kabisa. Hapana, hapana, hapana kabisa. Impossible. Haiwezekaniki. Je, watu kama hao wanaweza kuingia mbinguni? Ni haiwezekaniki. Waambie kuwa tumaini walilo nalo sasa ni bure, na isipokuwa tu kama watatubu haraka sana na kupata wokovu, lazima waangamie. Remember, kumbuka hapa kanisa bado linatolewa mito, linatolewa wito wa kutubu. Usipotubu, usipotubu. Tena anasema analipa shauri kanisa la Laodikia, na hapa analipa shauri kwamba kanisa lipate kutubu. Kanisa lina nafasi, kanisa lina chansi bado ya kutubu. Sasa anaendelea kusema, mfano wa utauwa hautamwokoa yeyote. Sisi tu watenda kazi pamoja na Kristo au watenda kazi pamoja na adui. Ama tunakusanya pamoja na Kristo au tunatapanya mbali. Tumedhamiria Wakristo kikamilifu au hapana kabisa. Kristo anasema ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu wala hubaridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Ufunuo 3:15. Umeona rafiki? Mafungu yanayozungumza negativity ya kanisa yanaanza kuzungumzwa juu ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Sijui unapata kuelewa sasa kwamba kuanzia mwaka 1850 tunaporukia tu 1855, ni miaka mingapi hapo? Michache tu baada ya 1850 kanisa linaanza kupokea maonyo yakiwa yana nukuu, yakiwa yamechukua, yamebeba nukuu ambazo zinazungumzia matokeo hasi au mipango hasi ya Mungu ambayo angeleta juu ya kanisa kama lisingetubu. Na ukumbuke kwamba malaika alisema, je, watu hao waweza kuingia mbinguni? Hapana, hapana kabisa. Waambie kuwa tumaini walilo nalo sasa ni bure, na isipokuwa tu kama watatubu haraka sana na kupata wokovu, lazima waangamie. Kwa hiyo nukuu hii pia tunaiona kwamba imebeba sharti kwamba kanisa linapaswa lifanye nini? Litubu.
Imebeba sharti, kanisa linapaswa litubu. Tena anasema mfano wa utauwa hautamwokoa yeyote. Sisi tu watendakazi pamoja na Kristo au watendakazi pamoja na adui. Yaani ema upo upande wa Yesu au upande wa adui. Ama tunakusanya pamoja na Kristo au tunatapanya mbali. Sasa sikiliza hii kauli. Kauli hii ni ya kumwondoa mtu ima achague kuwa upande wa Kristo moja kwa moja au upande wa adui moja kwa moja. Na ni anaposema kwamba tumedhamiria Wakristo wa Kristo kikamilifu au hapana kabisa. Hebu sikiliza, tumedhamiria Wakristo tena Wakristo kikamilifu. Yaani chagua kuwa moto moto kabisa au hapana kabisa au baridi kabisa. Choose one side. Chagua upande mmoja. Ndiyo maana huku chini anapoendelea anasema kwamba Kristo anasema ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto, anapoinukuu Ufunuo 3:15 kwamba kanisa sasa lilikuwa sasa linazidi kuwa badala ya kuchagua upande mmoja na mwingine, kanisa linazidi kukataa wito wa Kristo wa kuchagua kuwa upande wa Kristo au kuwa upande wa Shetani, na maana yake linafanya nini? Linabaki kuwa Laodikia. Laodikia hayuko kwa Mungu, hayuko kwa Shetani. Ndivyo ilivyo. Nukuu hii inatumika. Na kama ni hivyo, manake vya Mungu anavyo, vya Shetani anavyo. Siku ya hukumu, Shetani atakapodai vitu vyake, hata Laodikia naye ataenda pamoja na Shetani, maana ana vitu vya Shetani. Sasa nini sasa kinabaki? Kinachobaki ni swali kwamba je, huu vuguvugu ambao ulikuwa ndani ya kanisa, kanisa lilibadilika na kuacha uvuguvugu sawasawa na wito uliotolewa? Karibu tena kesho katika kipindi kitakachofuata tupate kuona je, 1856 kanisa liliacha uvuguvugu na kuwa moto kabisa kumchagua Mungu au na kuwa baridi kabisa kumchagua Shetani? Karibu kesho. Basi Mungu atusaidie tunapofunga hapa kipindi kwa muda huu. Basi tunapofunga, karibu tupate ombi kujikabidhi mbele za Mungu azidi kutulinda mpaka pale tutakapokutana tena. Tuombe. Tunakushukuru Mungu muumba mbingu na nchi kwa sababu wewe ni mwema sana kwetu. Tunakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi toka tunaanza kujifunza mpaka saa hii. Tunasihi huruma zako na rehema zako. Tusaidie tusiwe Laodikia, tusaidie tusiwe vuguvugu, bali tukawe Wakristo kikamilifu. Ondoa vuguvugu ndani yetu. Tusaidie kushinda kila wazo na hisia za uovu zinazokuja ndani yetu, ili tupate kuwa na wako kabisa, e Mungu, tupate kuwa sehemu ya kondoo wako. Tusaidie tuwe miongoni mwa wale watakaoshangilia na kusema huyu ndiye tuliyemngoja. Ni machache haya tunayaomba tukiomba na wavute na ndugu zetu na jamaa zetu na rafiki zetu kutoka katika giza na kuweka katika nuru. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini na kushukuru. Amina.
Just as I am, without one plea, but that thy blood was shed for me, and that thou bidst me come to thee, O Lamb of God, I come, I come. Just as I am, though tossed about with many a conflict,